Ametuwezesha tumemaliza mchezo wetu salama, na kama ulivyoona swali lako kuhusu kwamba pointi tatu tumezipata kwa tabu, ndio slogan yangu mimi iko pale pale, bado inaendelea kwamba Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Imetimia na kweli kweli Simba ameonekana sio kuku na Simba hanyatiwi. Tumepata pointi tatu muhimu, na timu yangu kama unavyoiona, kama ulivyoiona, tuna mechi moja kubwa sana siku ya Jumapili, mechi moja ya kimataifa. Kwa hiyo benchi letu la ufundi liliangalia licheze kwa staili gani. Kwa hiyo staili tuliocheza ni staili tu ya taratibu, lakini pasi tu zilikuwa nyingi tu kama kawaida. Kama mlivyoona, jamaa walijitahidi, lakini si kama unavyojua tena mtoto mdogo halali na hela. Tumepata pointi tatu na goli mbili safi, hazina matatizo aina yote kakaangu.
Kiwango ambacho kimeonyeshwa na wekundu wa Msimbazi hii leo hakikupi shida kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho?
Akinipi shida kwa sababu wale jamaa tuliocheza nao, wale jamaa wa Zambia, kuna baadhi ya watu wao walikuwepo hapa uwanjani leo, walikuwa wanaangalia game yetu leo ya ligi. Kwa hiyo mwalimu wetu aliligundua na benchi letu la ufundi liligundua. Kwa hiyo tukacheza tu kama kawaida tu, mpira tu kama kawaida. Sababu ukiangalia telecast ya klabu bingwa au shirikisho sio ile tuliocheza leo. Leo tumecheza ile kikawaida kawaida kusudi jamaa wasitusome ule mchezo wetu ambao tutaenda kucheza nao kule kwao Lusaka.
Mlificha mbinu,
Kila kitu yani tulificha vitu vingi sana, silaha zetu zote tulizituliza yani. Bara lote tunajua tutalionyesha kule siku ya Jumapili.
lakini kama kuna wachezaji viwango vyao vilikuwa chini hivi.
Hamna Simba wote, hamna mchezaji hata mmoja kiwango chake kilichokuwa chini. Ni mfumo tu wa mwalimu aliowaambia wachezaji wake wote wacheze chini ya kiwango, wasionyeshe yale makucha, kwa sababu wapinzani wetu ambao tunacheza kwenye shirikisho walikuwepo hapo uwanjani. Kwa hiyo wanaondoka mpaka sasa hivi hawaelewi Simba sisi kule Jumapili tutakwenda kwa staili gani yani.
Sawa, mnatoka mkirejea mtani huyo hapa
Yule mtani sisi hatusumbui wala hatuna hata mawazo naye kivile. Sisi target yetu kubwa sana sana kwenye likombe la kimataifa ile ya shirikisho, ndio akili yetu kubwa sana tumewekeza huko. Hii mtani tunajua mwenyewe yani, yule yupo tukakaa na anatusubiri sisi, na kama ulivyomsikia msemaji wao Sujana anakwambia anasubiri dakika 90. Sisi wale watupangie tu tuwafunge goli ngapi tu basi ndio kilichobakia. Lakini mimi kwa uhakika wa timu yangu nao na uhakika wa timu yangu tuko vizuri, tumekamilika idara zote, benchi la ufundi liko vizuri, hatuna wasiwasi wa aina yote. Kwa hiyo hata wana Simba leo wenyewe wameelewa kabisa kwamba mpira tuliocheza tumeficha makucha yetu, wapinzani wale tunaocheza nao wa Zambia wasijue sisi kule tutaenda kwa staili gani kule kwao.
unawaita mpira kidimbwi, mpira kidimbwi wapinzani wenu, mpira mimaji,
Nani? Wale ile si unajua style, unajua mwalimu wetu kama nilikwambia ana style nyingi nyingi sana za kujificha ficha yani. Mwalimu wetu ana mifumo mingi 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 sana.
maji ya baharini.
Wale wachimba chimba gold leo si umeona? Kwisha bale wamekuja mpira umeisha, wao wanalia, sisi wala hatulii wala nini, tumeona kawaida tu. Pointi tatu tuko nyuma yao, mtani tunampumulia tu kwa nyuma kakaangu.
Asante, maliza nao.
Pamoja pamoja, Simba sio kuku na Simba nyati, wana Simba zangu tuendelee kushikamana, tuendeleze dua, japo ratiba inatubana, tumecheza mechi nyingi za karibuni karibuni, wenzetu wanapumzika muda mwingi, wasiwe na wasiwasi wa aina yote. Kikosi chetu ni imara na kizito mno. Simba tutafanya maajabu Zambia, hata wale wa miaka ile 70 70 80 wanakumbuka hapa tulifungwa goli 4-0 na Mufulira Wanderers ya Zambia, kule kwao tukapiga 5-0. Kwa hiyo kule wasio na wasiwasi, tunapata ushindi mzuri. Tuendelee kumuomba Mungu wetu aliumba mbingu na nchi. Simba kama kawaida, Simba sio kuku na Simba hanyatiwi na moto haulambwi kaka.
Mzee wa Mikito Nunu.